Media tunakujali.
Buibui ni wahandisi mahiri wenye uwezo wa kipekee katika ujenzi wa nyumba zao. Msimulizi wako ni mimi Sheha Sheha. Buibui hutumia hariri ambayo hutoka kwenye tezi maalum kwenye miili yao. Hariri hii ni nyembamba lakini ina nguvu sana. Mara nyingi inasemekana wana nguvu zaidi kuliko chuma cha saizi sawa. Na hizi ni sifa za nyumba ya ajabu ya buibui, nyumba inayoacha maswali mengi na kusababisha kufanyiwa tafiti mbalimbali. Nyumba hii ya buibui ina muundo wa kipekee unaotumia hariri nyembamba lakini yenye nguvu sana. Buibui ana uwezo wa kuunda nyumba ya maumbo na ukubwa tofauti. Kuna nyumba ya muundo wa duara, ya funnel na hata karatasi. Ubunifu huu unategemeana na mahitaji ya buibui na mazingira yake. Hariri inayotumika kujenga nyumba hizi inatengenezwa kutoka kwenye tezi maalum na inaweza kuwa na kemikali zinazosaidia kujilinda dhidi ya wanyama wakali. Nyumba hii huwasaidia buibui kubaini mawindo yanapokamatwa. Buibui hutumia vibration zinazotokana na mawindo yaliyokamatwa ili kutambua eneo la mawindo na kuyafikia. Hariri ya buibui ni ya kustahamili. Hariri hii inastahamili hali mbaya za hewa kama mvua na upepo, lakini pia ina uwezo wa kuvumilia joto kali na baridi kali bila kuharibika. Mtandao wa buibui hutumika kwa madhumuni mbalimbali kama vile kujilinda, kunasa mawindo na kuzaliana. Hii inaonyesha ufanisi wa kipekee wa nyumba ya buibui. Buibui ana uwezo wa kubadilisha au kurekebisha mtandao wake kulingana na mahitaji yake. Anapohitaji mawindo zaidi, anaweza kuimarisha mtandao au kubadilisha kwa ufanisi zaidi. Buibui anaweza kutengeneza hariri aina tofauti kulingana na matumizi yake. Hariri ya msingi kwenye jengo lake ni ngumu na yenye nguvu, wakati hariri nyororo hutumika kunasa mawindo. Hariri ya buibui ina uwezo wa kunasa mawindo aina nyingi, toka kwa wadudu wadogo hadi kwa wanyama wakubwa kama ndege wadogo. Hii inaonyesha ufanisi wa mfumo wa kujilisha wa buibui. Uwezo wa buibui kufuma mtandao kwa ustadi mkubwa ni wa kushangaza. Anatumia miguu yake kwa umahiri mkubwa. Je, buibui anafaidika vipi na nyumba hii ya ajabu? Moja, kuvutia mawindo. Nyumba hii ni kama mtego wa asili. Buibui hunasa wadudu kama nzi, mbu na viwavi ambao wanajifunga kwenye hariri. Hii inampa chakula bila jitihada nyingi. Mbili, kujilinda. Nyumba hii hufanya kama kimbilio. Buibui anaweza kujificha toka kwa wanyama wakali na wadudu wenye madhara. Pia hariri inaweza kuwa na kemikali zinazoweza kuwatisha adui. Tatu, kutaga mayai. Mtandao huu ni sehemu salama kwa buibui taga mayai na kuhifadhi koloni zao. Hariri husaidia kulinda mayai na vichanga. Nne, kumiliki miji. Buibui wana uwezo wa kujenga mtandao mpya haraka. Ikiwa mtandao utaharibiwa au chakula ni kidogo, wanaweza kuhama na kujenga sehemu nyingine mpya kwa haraka.
Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, unaweza kulike, kucomment, kushare na usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata burudani, vipaji na habari mbalimbali kutoka kwetu.
Fani Media tunakujali.